Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu katika channel yako ya habari za michezo na burudani, ili tuweze kupeana zile habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii pendwa, habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu. Basi nakusihi subscribe na gusa alama ya kengele. Ukifanya hayo mawili, yani kusubscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tutakuwa umesubscribe. Basi fanya hivyo kwa sasa, subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku na kila dakika. Basi sisi tunakuwa update kwa habari mpya mpya na moto moto humu, ili usipitwe na habari hizo. Basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulichezwa huko visiwani Zanzibar katika dimba la Amani Complex huko Zanzibar, na Simba kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu baada ya kushinda mchezo huo kwa mabao 2-0 dhidi ya wanalambalamba Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Basi baada ya kumaliza kwa mchezo huo, Simba sasa wataelekea Dodoma, makao makuu ya mji, kukipiga na Dodoma Jiji ama timu ya manispaa ya jiji la Dodoma, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili, ambapo Dodoma watakuwa wenyeji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Simba kitawakosa wachezaji watatu wafuatao. Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Simba watakuwa ugenini, watawakosa wachezaji wao nyota watatu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji wa kwanza ni Joshua Mutale ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam FC, na hivyo kocha Fadlu Davids amethibitisha kukosekana kwa huduma ya mchezaji huyo Mzambia Joshua Budo Mutale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Yusufu Kagoma, pia ni moja kati ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo wa Dodoma Jiji hiyo Jumapili, baada ya na yeye pia kusumbuliwa na majeraha. Basi hii ni taarifa kutoka kwa kocha mkuu Fadlu Davids kuthibitisha kwamba atakosa wachezaji Joshua Budo Mutale pamoja na Yusufu Kagoma. Mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin, pia naye atakosekana katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, na Mzamiru Yassin pia alikosekana katika mchezo dhidi ya Azam FC kutokana na majeraha yanayomsumbua, hivyo Simba watamkosa Mzamiru Yassin kuelekea mchezo wao huo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Dodoma, ambapo Dodoma wao watakuwa nyumbani kuwakaribisha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba mnyama katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba watakosa wachezaji Joshua Mutale, Mzamiru Yassin na Yusufu Kagoma ambao watakosa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amethibitisha hayo alipokuwa akielekea huko nchini ama katika mkoa wa Dodoma kuweza kuwakabili hao watoza ushuru manispaa ya Dodoma, yani Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani ili usiweze kupitwa na habari zetu. Ukijisajili tu basi utapata habari.
Habari zetu zote katika simu yako ya mkononi, kwa sababu utakuwa umegusa neno subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji hao ni Joshua Mutale, Yusufu Kagoma, Mzamiru Yasini pamoja na Ayubu Lakred, ambao wote hawa wachezaji wanne ni majeruhi, wanasumbuliwa na majeruhi, hivyo watakosekana katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao mnyama atakuwa away huko mkoani Dodoma katika dimba la Jamhuri Dodoma kupambana na klabu ya Dodoma Jiji, hii ikiwa inaongozwa na Manispaa ya Dodoma. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya Simba Sport Club juu ya kocha Fadlu Davids amethibitisha kuwakosa nyota wanne akiwepo Joshua Budo Mutale, Yusufu Kagoma, Mzamiru Yasini pamoja na Ayubu Lakred, wote wakiwa majeruhi. Hivyo Simba watawakabili Dodoma Jiji wakiwakosa nyota wake wa nne Joshua Mutale, Yusuf Kagoma, Mzamiru Yasini pamoja na Ayubu Lakred. Hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikithibitishwa na kocha mkuu Fadlu Davids juu ya kuwakosa nyota wake wa nne kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kukosekana kwa nyota wa nne ambapo Simba watashuka katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma kuwakabili wenyeji Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba watashuka katika dimba hilo la Jamhuri hapo mjini hapa mkoani Dodoma bila ya nyota wake wanne Ayubu Lakred, Mzamiru Yasini, Yusuf Kagoma pamoja na Joshua Budo Mutale. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe, subscribe na ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani.